Jina kwa ajili ya mashindano ya CAF. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanikiwa, majina yote ambayo benchi la ufundi walikuwa wameainisha kwa ajili ya kushiriki mashindano ya CAF yote tumeyapeleka, na tumepeleka jumla ya wachezaji 26. Hii ni kwa tafsiri kwamba tumeacha nafasi 4, pengine wakati wa dirisha dogo tunaweza tukaongeza wachezaji au kuongeza nguvu kuelekea kwenye hatua nyingine ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tumepeleka kikosi cha wachezaji 26, kati yao Kalengo yupo na wengine wote wapo. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba tutakuwa na kikosi imara ambacho kitatuwakilisha vizuri na tutashindana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatoa wasiwasi wana Yanga kwamba zoezi tumelifanya vizuri na majina yamekwenda. Kilichobaki sasa ni kuona tu kipi ambacho kitakuwa kimesalia pale ambapo CAF watakuwa wametujibu, na lengo ni kuona kwamba tunakuwa na wakati mzuri kwenye mashindano ya kimataifa mwaka huu. Ndio maana zoezi lilifanyika mapema na kwa umakini kwa kushirikiana na benchi la ufundi kwa namna ambavyo walitaka na namna ambavyo walikuwa wameandaa programu zao kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye michezo yote ambayo tutakuwa tumeshiriki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuhakikishia kwamba tutakuwa na kikosi imara ambacho kitacheza na kushindana vizuri, na imani yangu kubwa kwamba tunakwenda kufanya vizuri pengine kuliko misimu yote ambayo tumewahi kushiriki mashindano ya kimataifa. Ndiyo, baada ya kusema hayo niwashukuru. Ni kweli kwamba mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni jambo ambalo limekuwa kwenye mpira kwa miaka nenda rudi, au toka mpira umeanzishwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wameondoka Young Africans, nichukue nafasi hii kuwatakia heri Ibrahim Ajibu, Gardiel Michael, Eric Msagati na wengineo. Nichukue nafasi hii kuwatakia heri huko waendako, na ndio sababu, kwa sababu sisi tunaelewa. Mimi nilipata request ya Simba ya kumuomba Gardiel kutoka kwetu kwenda kwao siku 7 zilizopita, lakini sikuona haja na nilishauriana na uongozi na mwenyekiti. Hakukuwa na haja ya kuleta marumbano wala kufanya, kwa sababu huu ni mpira. Tuli accept ile request na Gardiel akaenda akafanya uhamisho wake siku 7 kabla hata hawajamtangaza. Kwa hiyo huu ni mpira, mwisho wa siku ni lazima tujue kwamba kuna wakati watu wanapaswa kutizama pia masuala mengine ambayo wanazunguka maisha. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuwatakia heri. Kwa wale ambao wameachwa, nadhani pia na wao nawatakia heri, kwa sababu huu ni mpira pia. Wamecheza Young Africans, tunatambua mchango wao na tunawashukuru. Tunawashukuru kwa sababu bila wao na wao pia walikuwa ni sehemu ya mafanikio ambayo tuliyapata msimu uliopita. Naweza kuwataja kama Baruani, Akilimali na wengineo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa na sisi tunawatakia heri kule ambako watakuwa wamekwenda. Ni ombe kusema hivyo tafadhali.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.